Jambo jambo ndugu zangu, mahali popote mnanifataka, tuko na ku update nini yenye kunaendelea mumungini nafasi ingine. Naona kulikuwa meeting ya M23 kunawaza kuterea Funu Bukavu, lakini meeting haikuisha. Tumeona kama ni bombe kama ni grenade melia pale, batu bamesambala, bakufa bamekufa. Na nawaza kukufa mutu, lakini wakati ye burgomestre alikuwa naenda alikonga mutu na gari yake wakati alikuwa anakimbia na Land Cruiser yake.
Besoin ya kuishi fasi moja, tuko na besoin ya kudévelopper commune yetu ya Kadutu, na ile yote bourgmestre yeye peke hataweza, chef de quartier Like wala Patrick hataweza, lakini za kudévelopper commune yetu haiko vile. Nawaza mcommune ya Kadutu ipeke mnayo ni Kadutu, ma désordre ni Kadutu, ya hivi na hivi ni Kadutu. Mais au fur et à mesure tuko naenda tunatumika en collaboration na bacadre de base, tuko tunaenda tunaréparer vitu pole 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 pole, haiko vile? Na ndio kwa maana nawaza kwa watu wenye walikuwa wanapita kwa Andrea Isdale, wenye walikuwa wanaona ile kilalo, eske ndio kisingali leo? Ndio kisingali leo, kwa sababu mimi niko mtoto wa Kadutu, nilienda lilia wakuu wa chama nikawaonesha nécessité ya ile njia. Watu walikuwa kupanda Kadutu kutoka ku place walikuwa wanasouffrir sana, il a fallu kwenda kuplaider, wakubwa ya chama wakatupatia moyen na ile moyen tukajenga mwele déviation, mais leo gari napita moto, kwa sababu hiyo njia inasari na ile yote hatuyaachia pale, tunaiwa ke kungali ingine problème pale ku Yesu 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 de haiko vile, nayo tulisha iprésenter kwa bakubwa na bakubwa ya chama AFC M23 wametuaidia kwamba wataangalia koma batarehabiliter hiyo fasi. Hatuwezi pigia bakubwa mikono kweli ile yote kama bakubwa bako.
Balikuwa nafanya meeting, banabarusha, banapiga mabombe, banakimbia. Mungu ni mkubwa. Banarusha ba M23 Funu, banakimbia, banabaiba na mabaffle, balikia fanyana meeting. Hapa tuko munyumba, tunajifungia manyumba hapa. Hapa ni Funu, hapa ni Funu, hapa kuterea Funu walikia fanyizia meeting, bakakatala watu basene na pita. Basitoke basirudie. Njo banakimbia mabaffle banaziangusha, balikia fanya meeting banakimbia. Mabaffle zinaanguka, bashene bafunu no wanazirécupérer na majue. Hatukujua mabombe zilitokea wapi na banani walipiga mabombe.
Naona FARDC banasema banaingia Kaziba, banasema banapigana, bamefika Kaziba. Acha tufate video yabo tusikie nini yenye FARDC banasema, paske hatuwezi basemea wakati video tumeiona iko na circuler ma réseaux sociaux. Acha na mimi nikuoneshe gisi bitu vilikuwa.
Omoni Kaziba sikoyo, toza na Kaziba yango oyo. Omoni Kaziba, toza na Kaziba mpenza korando ya nomoni. Toza mpenza na Kaziba yango wana tika tozali awa nde tokomi awa nde esika tala bangomba oyo ozomona na se wana Kaziba wana centre Kaziba yango wana toza deja na Kaziba ndani likolo na pont wana mai wana ozomona nde Kaziba. Toza na bakakule awa biso nyonso.
Ndiyo ilinituma mimi kufikiria na kusema kama député leo anachaguliwa na population, Iwe ya Nord Kivu, iwe Kasai, lakini analamuka anasema mie fasi yangu sio Assemblée Nationale, fasi yangu ni kwenda na M23 Runyoni au wapi. Basi kuko problème kubwa sana, problème ya vision, problème ya amour, mapendo ya nchi. Ninataka niwaambie leo population ya Goma, vita ambayo inapiganwa ndani ya Congo, objectif yake sio tu kuja kufanya pillage, watu wanakwenda. Objectif yake c'est toujours la balkanisation de ce pays. Alors watu ambao wanakaa wanalala usingizi, anafikiria ni vita kidogo, objectif ni balkanisation.
Naweza mnakumbuka hii audio, hii voice ya ancien president wetu wa Kongo. Hapa anasema kama tunazungurukiwa na majirani ambao hawataki Kongo iwe na amani. Hatukuwa najua kama vita itakuya, lakini tumeona vita imeingia. Sikia langage ya ancien president wetu. Anasema bajirani comme si banapenda Kongo iwe na matatizo kila siku isiponake. Nawaza munasikia langage ya ancien president wetu. Asa province ya Nord Kivu na Sud Kivu njo mulango wa kuingilia Kongo. Maana yake bale barebele mulango wabo ni Kongo, donc ni Sud Kivu na Nord Kivu njo mulango wenye bale barebele banaingiliaka. Sikia sasa kwenye anataisha usikie cause ya vita. Anasema hii vita hatukuitafuta wakati tulikuwaka hapa Novembre 2011. Anasema nilikuwaka hapa Goma, niliahidi kuleta amani ya kudumu mwa hii province mbili na maendeleo. Niliahidi. Sikia sasa benye binafata usikie gisi ancien president wetu anasema. Pengine batu biko nafata balifataka hiyo audio mbio mbio, afu utairudilia tena usikie kama benye mimi nasema ni bongo wala ni kweli. Anasema hii vita depuis ilianza 2012 ilitushitua. Juu hatukuwa najua kama hii vita itakuwa. Labda kuko wale wenyewe walikuwa najua kama vita itakuwa, juu benye balikuwa najua vita itakuwa hawawezi kukosekana. Anasema hatukuwa najua juu tulifanya maefforts depuis 2003, tulijua kama tunaweka vita nyuma, ndio maana hatukujua kama hii vita itakuya. Lakini kwa bahati mbaya vita ilitokea, na kwenye vita inatokea batu banakufaka, na batu benye biko nakufa ni population congolaise. Sikia sasa. Lakini anasema njo maana munasikia nchi ingine hawalamuke, kuko mai mai ya gauche, mai mai ya droite. Hakutaya benye balileta vita, anataya ba mai mai. Donc ba mai mai njo benye balileta vita. Fata ile audio mzuri. Nchi zingine habalalake na kulamuka baanze kusikia mai mai ya gauche, mai mai ya droite. Comme si mai mai njo iko naleta vita ndani ya nchi. Sikiliza. Anasema hapa mu province ya Nord Kivu na Sud Kivu, nawaza kila mtu anajua ndani ya familia kuko mtu mwenye alishaka kufa. Damu inamwangika mingi sana ya kutosha ndani ya province ya Sud Kivu na Nord Kivu. Anasema sababu ndani ya region kumekuwa campagne ya intoxication. Campagne ya intoxication, asema hivi, sikiliza. Campagne ya uongo busiku na mchana contre République Démocratique du Congo. Asema bale batu banasema vita iko Congo kwa sababu ya ukabila, vita iko Congo kwa sababu kuko population yenye bamerejeter. Sikiliza mzuri, kwa sababu kuko population yenye bamerejeter. Eda, kwanza pale kumwanzo anasema kama kuko campagne ya intoxication ya bongo. Maana yake hivi ya kusema, asema ndani ya Kongo kuko ukabila, ndani ya Kongo kuko population moya hivi yenyewe banaitupa, banairejeter, banasema hapo haiko bakongole. Ni bongo, ni campagne ya uongo. Njo ancien president wetu anasema. Sikiliza mzuri ile audio usikie. Asema vita iko Kongo kwa sababu ya nationalité, vita iko Kongo kwa sababu ya FDLR. Oro ni bongo, njo ancien president wetu anasema. Naomba murudilie hii nani audio yake vizuri sana musikie. Anasema tulifanyaka erreur, tukaona kumaliza vita omwe tuchangane tufanya maaccords kama 2009 kama 2000 combien, tukachanga barukaruka bote ndani ya armée, barukaruka bote ndani ya armée. Bale barukaruka balitoka wapi? Kama mnakumbuka kule kumwanzo walisema kama nchi zingine wawezi kulala na kulamuka, Banasikia tu kama oh, maimai iko kule, maimai iko ku gauche au droite. Lakini hapa anasema kama amuwezi tu kula donc tulifanyaka erreur, lakini tukakoya kufanya mixage barukaruka bote ndani ya armée. Eske awa barukaruka balingia ndani ya armée ni ba maimai? Point d'interrogation. Kwa mwisho anamaliza anasema kama sijue kama mu pays ya Grands Lacs ama mu province ya Nord Kivu na Sud Kivu, vita moya ikaanza ikaisha, plutôt munaanza préparer vita ya pili. Nawaza kama munafata hii voice, unasikia kama benye balingia mu armée ni barukaruka. Sasa question yangu ni hii kwa ancien président wetu, ningejua hata kwenye iko, ningekuwa hata na numéro yake ningemuuliza. Sawa ndugu, sasa aba batu benye ulikuwa na baita barukaruka jana, batu benyewe balikuwa nafanya campagne ya intoxication ya bongo kama ndani ya Kongo kuko batu benye biko nafukuziwa kusema haiko bakongole, kuko campagne ya intoxication kusema kama kuko ba FDLR ndani ya Kongo na habako, kuko campagne ya kutangaza habari za bongo kusema Kongo kuko affaire ya nationalité. Si inatoka mkinywa ya ancien vice président, ancien président wetu plutôt. Sasa mie ningemuuliza rais wetu, kwa nini leo we unasema bitu benye bali ulisemaka kama ni campagne d'intoxication ya bongo, leo we unasema ni kweli? Paske nawaza munasikia mkinywa ya président habari ya ba FDLR, habari ya bale batu benye biko rejetés, kusema kuko batu benye banafukuziwa ndani ya nchi. Sasa yenye ilikuwa campagne d'intoxication, campagne ya bongo jana, aye leo président wetu, ancien président wetu anaenda tena kuungana na bale barukaruka, anaenda tena kuungana nabo na anasema kama bale ba FDLR banakuwaka, Tshisekedi abarudishe. Aone kama hivi vitu ni vitu vya ajabu vraiment. Ningekuwa najua kwenye président wetu iko, ancien président wetu iko, ningekuwa kama niko na contact yake vraiment, ningemcontacter nimuulize kwa nini ende akutane na aungane na bale barukaruka. Eske bale barukaruka habawezi kumfanya mbaya? Vraiment Kongo yetu kuna problème, iko na problème ya kabambi yenyewe kweli. Kazi iko mingi sana ya kufanya ndani ya Kongo. Inaomba Mungu tunjo atusaidie, paske hatuyue ni mwaka gani na ni wakati gani tutakuwa libérés na hii système ya mavita, système ya mauaji, système ya bongo, système ya kila ule mwenyewe anaona intérêt yake inakuwa sijue kama menace, njo nitasema anaenda kujiunga na bale bale benye yeye alibatukana jana, benye alibaita kama ni baennemis jana, njo bale bale benye anaenda kubaita asema bafanye vita Mkongo juu ya kudéfendre maintérêts yake. C'est très dommage, c'est très dommage. Ndugu yangu, kama ni mara kwanza yako kupitia kwa hii video, naomba ujiabonner ama kusubscribe, like, comment, share hii video, itasaidia mtu. Tukutane ku numéro ingine. Bye.